Maumivu yanatokana na vitu vingi, vingine tunasababisha wenyewe, mengine yanasababishwa na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu. Maumivu ni ngumu kuyakwepa, lakini kuteseka nyuma ya maumivu ni kitu ambacho kinatokana na namna tulivyotafsiri yale maumivu na matendo tuliyofuatisha baada ya kuwa tumetafsiri yale maumivu. Maumivu yakikusanyana yanatengeneza uchungu. Uchungu una block mfumo wa akili na wakati mwingine unaweza ukablock mfumo wa hisia. Sasa mtu ambaye amehama kwenye maumivu, ameishi na maumivu muda mrefu au amekusanya maumivu mengi akafikia level ya kuwa uchungu, mara nyingi kuna mazingira ya mtu huyo kuondokewa na kitu kinaitwa aibu. Aibu inaondoka kabisa. Na aibu ikishaondoka ni kwamba huyo mtu anaweza kufanya chochote popote kwa yeyote bila kujali anaangaliwa na wangapi, ni muda gani. Anachohitaji ni fursa ama nafasi ya kufanya hicho ambacho kinadhaniwa kwamba kwa mtu mwenye aibu ama mwenye haya angeweza kusubiri ama asingeweza kufanya. Kwa hiyo maumivu na uchungu vinaondoa aibu. Ukiona watu wanaolalamika kwenye mikutano ya chama, ukiona watu wanaolalamika kwenye majukwaa mbalimbali, ukiona watu wanaofikia level ya kuseek help, ni kwamba huyo uchungu umemzidi ama uchungu umeongezeka kiasi kwamba anaona I can't handle it anymore, yaani kwamba hawezi kuimudu yeye mwenyewe, anatafuta usaidizi ama msaada nje ya ule uwezo aliokuwa nao tangu mwanzo. Kwa hiyo yeyote anayelalamika, yeyote anayeamua kupaza sauti, yeyote anayeamua kutafuta suluhisho, ni kwamba uchungu umezidi ama anaona maumivu yanaendelea kupile up, hataki yaje kufikia level ya kushindwa, kumfanya ashindwe kuendelea kuishi maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo kama unaishi na watu ambao unawatengenezea maumivu, wanaweza wakawa na kuvumilia kwa kipindi fulani ambacho bado hayo maumivu hayajazaa uchungu, au bado wanajiona kwamba wana nafasi ya kuendelea kuhimili. Ikija kufika wakati ambao uchungu umezidi, hawataweza kuendelea kuhimili. Kwa hiyo kama una nafasi ya ku apologize ama kutengeneza na mtu ambaye umewahi kumuumiza, muhimu ukafanya kabla maumivu yale hayaja turn into uchungu. Umewahi kumkuta mama mjamzito, uchungu ukizidi, aibu inaenda mbali, stara inakaa pembeni, hamna cha kwamba huyu ni mwanaume ambaye hawezi kunisogelea, ambaye sio mume wake. Stara na aibu vinakaa mbali, anachohitaji ni msaada ama huduma ya kumvusha kwenye maumivu yale. Umewahi kukutana na mtu ambaye alikuwa amekabwa na jambo kwa kipindi kirefu, anaweza akaanza kufunguka kwa watoto ama kwa mtu ambaye sio wa kimo chake, sio wa kima chake na sio pia wa rika lake, kwa sababu maumivu yamemzidi, uchungu umeongezeka, uwezo wake wa kuhimili umefikia kikomo. Muhimu sana kulitambua hili. Lakini mara nyingi wale wanaotafuta suluhisho kipindi uchungu ukiwa mwingi huwa wanapata nafasi nzuri. Wengi baadhi yao waga wanavuka, na wakishavuka kule huwa wanapata tabasamu, wanasikia amani ya ndani, utulivu wa hisia, utulivu wa akili, wanasema peace of mind, kwa sababu ametua mzigo. Mama aliyekuwa mjamzito akishajifungua, hata kama yuko hoi kiasi gani, anaona kwamba amejifungua, mtoto yuko pembeni, ama vyovyote itakavyokuwa, kuna mzigo anaweza akaona kwamba ameushusha. So hebu mtengenezee wepesi yule mwenye maumivu. Ninaona watu wanavyotua maumivu yao na uchungu wao kupitia mikutano ya hadhara. Ninaona watu wanavyo vent out kupitia mitandao ya kijamii. Ninaona watu wanavyo vent out kupitia nyumba za ibada. Kama unayo nafasi ya kumvusha mtu, hebu mvushe. Inawezekana ni mtu aliyekukwaza, kamsamehe. Inawezekana kuna mtu ulimkwaza, kamwombe msamaha. Inawezekana kuna mtu ambaye Hamna sababu, ni vile tu attitude zako na perceptions zako zimeanza kumperceive namna ambavyo hayuko au ambavyo umefikiria wewe, na kwa sababu umefikiria, mwisho wa siku amekuwa vile ambavyo amekuwa. Hebu tufanye adjustment ili maumivu yasiwe mengi, kwa sababu maumivu yanaondoa aibu. Aliyekuwa anaona aibu kukukosea heshima kwa sababu ya nafasi yako, siku aibu ikiondoka, atafanya maamuzi. Utaanza kulalamika kwamba amenikosea heshima, utaanza kusema amenivua nguo, utaanza kusema amenidhalilisha, utaanza kusema ametutia doa, kwa sababu ya vitu ambavyo umevifanya vimepile up, vimemwelemea. Aibu imeondoka, amekuja kutenda ambacho amekitenda. Mimi ni Justus August, ninakufikishia hizi mbinu za kimaisha moja kwa moja kutoka Falme za Kiarabu, Dubai.